Yangu huenda ikawa ni laana.
Si laana.
Ask me why.
Why?
Niseme?
Sema.
Ah?
Sema laana inatoka wapi sasa?
Haya makuruhu ambayo wanafanyiaga watoto wa kike studio.
Eh.
Na sio studio tu.
Lakini kwani inafanywa hapa peke yake? Kila pahali inafanyangwa hii maneno.
Wewe umeenda sherehe. Yeah. Wacha tu.
Ushaenda shooting ya video ya
So ndo hapo nakwambia. So ndo hapo.
Shooting video moja ya jamaa moja sitamtaja.
Eh?
Watoto wa kike wamepewa weed cookie, wamepiga kwanza, alafu mizinga ikanunuliwa pale. Alafu the more wakishaanza kujisikia, maana wanasema wenyewe kwamba hatuwezi twerk sijui nini tukua macho kavu. Mizinga inaletwa pale. Ile cheap. Alafu wanapiga, wakishamaliza Baada ya pale sasa sherehe inaanza rasmi, wanaanza kuleweshwa, alafu usiku inageuzwa sasa, inakuwa ilikuwa sio shooting ya video, ni shooting ya ile blue economy.
Kuua maini tu. Ndio nakwambiaje? Yale makuruhu wanafanyaga hao wasanii wakati mwingine pia.
Ni mambo yenyewe ni mabaya.
Yeah?
Ni mabaya. Ni mabaya. Hata mimi na hiyo nakubali na nakubaliana na wewe.
Kuna ngoma moja natoka hiyo, ika happen kwamba nikamwambia Mbegu, if you are around pass by. Simtaji msanii mwenyewe. Nikapitia pale kwenye ile shooting ya ngoma yake. Bro. Niliingia hivi, nikashangaa hii ni crime scene ama hii ni
Watoto wa watu wanaendaga wakiwa innocent, wanatokanga hapo wakiwa mijiuni fulani ya kike.
Alafu wanaume ni wanne, wanawake kama 10 na.
Ngoma zinatembea, washavu korogwa akili.
Unapata director ameketi na wawili tu. Ametulia na wanawake wawili pale director pale. Unaona? Mmoja amemkalia kwenye mapaja, mwingine ameketi ubavu wake. Ukiangalia upande huu pengine kameramani kamera ameiacha, yeye amepakatwa. Anapewa mpaka maji kunywa, anapanguswa mmoja kwa
Vitu vinafanyikanga. Na ukiona director ameng'ang'ana kila ukishoot video anakuletea video vixen. Jua hao ma video vixen wanakuaga ma video vixen wake kwanza privately.
Wamewaonja wote. Na mademu nitawaletea mademu.
Nitawaletea mademu.
Nitawaletea mademu usijali.
Alafu hao wanaambiwaga mimi nitakuwa nawapatia biz. Nitakuwa nawapatia biz. Hakuna video mimi nitashoot bila nyinyi kuwepo.
Ai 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 ai.
Na unajua video vixen tenga tatu, tenga tano. Tenga tatu ni hao ambao wamechoka choka. Video vixen ni tenga tano kwenda mbele. Kwa hivyo yeye anajua guarantee na tenga tano hapa katikati ya mwezi huu lazima nitaipata kutoka kwako. Kwa hivyo jamaa, acha nimwachie mzigo.
Blue economy.
Jamaa anaachiwa mzigo.
Ah. Jamani tupunguze dhambi tupenye kimziki.
Lakini ule kweli nafikiri pwani yetu juzi tu nimeona kijana mmoja anaitwa.
Alafu chunguza, pakitokea msanii mkali wa kike mshamuoa. Haya.
Kabisa mapema.
Yaani pakitokezea msanii mkali mshamuoa.
Tena mara nyingi wanaolewaga na maproducer ama wanaolewa na jamaa hapo nje. Yaani alafu anayemuoa anabadili katiba.
Akila
Aidha ni kumanage mimi ama uache mziki.
Akila lenda wapi Akila? Akila lenda wapi?
Ndo hapo.
Sai.
Ndo hapo. Alafu okay, sijui lakini Fununu za mbali zinasema aliyemuoa tena akaenda akamuumiza.
Jovial. Nani huyo akamua nani? Nani aliolewa akaumiza?
Hizo ni habari ambazo sijathibitisha, kwa hivyo siwezi ziongea.
Nani huyo msanii upi? Nikwambie mimi naombea data nzima, niambie msanii.
Huyo uliyemtaja.
Nimetaja Akila.
Mwingine?
Sai. Huyo huyo Sai. Oh, ndio aliolewa?
Aliumizwa.
Aliumizwa kivipi yani?
Yaani kimapenzi, jamaa akamwacha.
Na mimi lakini sindanena.
Haya basi.
Sindanena.
Chana nago, chana nago.
Mapenzi yamenibadilisha, siku hizi sinaga ubabe, nishakuwa guta, niache moyoni ya bebe baby, mimi kuku wako kitaka mayai niatage sema, na ukiona na ujinga wanisitiri usinibwage, sina matamanio nishavukaga huko, sitoivua vazi la heshima ulonivisha kwa upendo, sina matarajio ya kuondoka kwako, dunia imeshabadili wengi wakawa vituko,